Ushirikiano huu utarahisisha mifumo mizuri ya taarifa za wateja, customer database, na kuifanya Azam Pesa iwe na utoaji huduma ulio bora na ufanisi. Azam Pesa na Shirika la Posta Tanzania kwa pamoja mnaenda kunufaika kwa kuongeza wigo wa wateja na hatimaye kuongeza mapato. Aidha, ushirikiano huu utaimarisha mzunguko wa kifedha kuanzia kwa mwananchi wa kawaida hadi mwenye kipato cha kati na cha juu kwa ajili ya urahisishaji wa shughuli za maendeleo ya mtu mmoja mmoja na taifa. Mabibi na mabwana, ninafahamu pia kuwa Azam Pesa imeunganishwa na mfumo wa malipo ya serikali, yani GPG, ambapo kimsingi kupitia huduma hii serikali itapata mapato yake moja kwa moja, hivyo kuzidi kuongeza pato la taifa na kasi ya ukuaji uchumi kwa maendeleo. Hiki ndicho serikali ya awamu ya sita chini ya kiongozi wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inahitaji kukuza uchumi kwa njia mbalimbali zikiwemo hizi za kidigitali. Ninawapongeza kwa mwelekeo huu ambao unaakisi ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2020 25 katika kifungu cha 102 kinachoielekeza serikali kuhakikisha kuwa sayansi, teknolojia na ubunifu vinatumika kikamilifu katika kuendesha sekta na kukuza uchumi. Mabibi na mabwana, ilani imeelekeza serikali kusimamia misingi ya kisera, kisheria na kanuni za usimamizi wa sekta ya fedha, ikiwemo kuongeza upatikanaji wa huduma za kifedha kwa gharama nafuu na kupanua wigo wa matumizi ya TEHAMA katika utoaji wa huduma za kifedha na hatimaye kuongeza huduma jumuishi za fedha nchini, hususani kwa kipato cha chini na waishio vijijini ambako huduma za kifedha hazipatikani kwa urahisi. Hapa tungempa nafasi mkurugenzi wa kituo chetu cha TEHAMA, mngeweza kusikia mengi namna ambavyo hii ingeweza kuweza kuleta mashirikiano na kuona pia tunapata zile startups kutoka kule chini, vijana wetu waweze kukuzwa ili hili liweze kuenea mahala pote. Hivyo nimefurahi pia kukuona kakaangu. Mabibi na mabwana, niwahakikishie kuwa serikali itaendelea kuboresha mifumo ya kisera, kisheria na kitaasisi ili kuhakikisha huduma zinazowezeshwa na TEHAMA kama huduma za kifedha zinajumuisha wananchi wote, na haya ni matokeo ya ukuaji wa TEHAMA na miundo ya kitaasisi ambayo ni wezeshi. Mabibi na mabwana, aidha nitumie nafasi hii kuipongeza kampuni ya Azam Pesa kwa kuona umuhimu wa kushirikiana na serikali kupitia Shirika la Posta Tanzania, na kwa niaba ya serikali niwahakikishie kuwa serikali itaendelea kuboresha sera na miongozo mbalimbali kwa maslahi ya wananchi wote wa Tanzania. Na kwa ushirikiano huu naamini shirika la Posta litakuwa balozi mzuri kwa sekta binafsi na tunatarajia mtakuwa na maeneo mengine ya ushirikiano.